Mtazamaji wa TimesMajira, ni kamishna mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA anazungumzia ukusanyaji wa kodi hadi kufikia tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka jana.
Kwa namna ya kipekee sana nipenda kutoa taarifa ya makusanyo ya mwezi Disemba 2020 ambao tumeumaliza usiku uliopita. Tulikuwa na lengo la kukusanya kiasi cha fedha trilioni 2.072. Hilo ndio lilikuwa lengo letu. Napenda kuwatangazia kwamba Mamlaka ya Mapato tumeweza kukusanya kiasi cha shilingi trilioni 2.088 ikiwa ni sawa. Nitaomba nirudie. Mamlaka ya Mapato imeweza kukusanya fedha taslimu kiasi cha shilingi trilioni 2.088 ikiwa ni sawa na ufanisi wa 101% ya lengo hilo. Makusanyo haya ni ya kihistoria. Kiukweli, Mheshimiwa Katibu Mkuu, hatukuwahi kukusanya fedha kiasi hicho tangu uanzishwaji wa mamlaka, na hata kipindi ilipokuwa idara ya mapato chini ya Wizara ya Fedha moja kwa moja, kiasi hicho pengine labda kipindi cha uchumi huu ulikuwa sio wa kuweza kutupa kodi ya kiasi hicho. Huu ni ukusanyaji ambao umevunja rekodi zote ambazo hata mwaka wa jana tu tulivunja rekodi mwezi wa 9 mwaka jana, tukavunja rekodi mwezi wa 12 mwaka jana. Sasa tumevunja rekodi tulioiweka sisi wenyewe kwa kufikia kiasi hicho kikubwa kabisa kupata kutokea kwenye historia ya nchi yetu. Tunamshukuru Mungu, lakini kwa kiasi kikubwa tunawashukuru sana walipa kodi. Mamlaka ya Mapato isingekusanya kama endapo walipa kodi wasingekuwepo. Tunawapongeza kwa kutimiza wajibu wenu mtukufu na wa kisheria ambao kwa kweli kupitia uletaji kodi hizo za hiari ndio tumefikia hapo ambapo tumeweza kufikia. Pongezi nyingi sana kwenu. Lakini pia nitumie nafasi hii kutoa ufafanuzi kidogo wa makusanyo hayo kwa kipindi cha miezi 6. Kama nilivyosema katika utangulizi wangu kwamba tumekuwa na ukuaji, Mheshimiwa Katibu Mkuu. Mathalan kipindi cha mwezi Julai hadi mwezi Novemba, kiasi ambacho tumekusanya kimetupelekea kuwa na wastani wa kiasi cha kodi ya shilingi trilioni 1.664. Trilioni 1.664. Hili ni ongezeko la asilimia 11 ya wastani wa mwezi ambao tumekuwa tukikusanya kwa mwaka wa fedha uliopita. Yaani tulikuwa tukikusanya kwa wastani kiasi cha shilingi trilioni 1.5 tu. Lakini sasa kipindi hiki cha nusu ya kwanza ya mwaka huu wa fedha tumevuka kwa asilimia 11 kwa kuongeza hadi kufikia kiasi cha shilingi trilioni 1.664. Hili pia ni jambo la kujivunia walipa kodi wetu na ni jambo la kujivunia kwa Watanzania wote. Pengine hii ndio zawadi ya pekee kwa mtukufu rais wetu kwa heri ya mwaka mpya. Niseme tu walipa kodi mmempa zawadi ya pekee na ni vizuri tukajipongeza, na ndio sababu pengine tumekutana hapa kuweza kukumbushana mambo fulani fulani yanayohusiana na masuala ya kodi. Nini siri ya mafanikio haya? Mheshimiwa Katibu Mkuu, nitakuwa mchoyo wa fadhila. Sio kwamba hii trilioni 2.088 imepatikana kama matokeo ya juhudi za mwezi Disemba pekee. Hapana. Na wala sio juhudi za TRA pekee kwa upande wa serikali. Kwanza kabisa tukushukuru sana wewe mwenyewe binafsi pamoja na Wizara ya Fedha, lakini na serikali kwa ujumla wake. Mara zote tumekuwa tukipokea miongozo, tumekuwa tukipokea badala ya tu ya kutuagiza, mmekuwa mkitushauri. Ni ngumu sana kupokea ushauri kwa anayekuongoza. Mara nyingi ni maelekezo tu. Lakini kwa kiasi kikubwa tumejikuta tunapokea ushauri na tunaambiwa kabisa zingatieni sheria zenu. Katika hili serikali tunaishukuru sana. Ndugu zangu wa Tanzania, naomba nirudie, katika hili serikali tunaishukuru sana. Lakini kingine ni kwamba kama nilivyosema, matokeo haya sio ya mwezi huu tu. Mwaka 2015 mwezi wa Disemba tulikusanya kiasi cha shilingi trilioni 1.4. Lakini tulitoka kwenye kiasi cha shilingi bilioni 850. Sasa kama tumetoka bilioni 850 kabla ya kufikia hiyo awamu hiyo iliyopita, na sasa tukapanda mpaka kufika trilioni 1.4, maana yake ni kwamba hilo ongezeko ni cumulative efforts. Sio swala la mtu mmoja kwamba ni TRA ya kipindi hiki tu, hapana. Tunashukuru na tunatambua michango ya waliotutangulia, na naamini kabisa na sisi kwa wakati wetu ukifika tutakaposema tunawaachia, lazima tuseme tunaacha tukawa tumeandika historia kwenye nchi yetu. Naomba nitambue kwa namna kipekee sana Mchango wa watumishi wenzangu, watu hawa wengine hapa hawapo, Mheshimiwa Katibu Mkuu, ni kwa sababu wameondoka alfajiri kwenda kupumzika nyumbani. Sio kwamba wamekaidi mkutano huu. Walitamani sana kuwa na sisi, lakini wamekuwa kwenye mahangaiko mpaka kufikia tulipofika. Natambua sana mchango wao na ninajivunia kwamba timu hii ya TRA tunavyoendelea kuijenga mbeleni tutafanya vizuri zaidi ya hapa. Na mafanikio haya ni chachu tu ya kutufanya tufanye vizuri zaidi kuelekea mbele.
Naye Katibu Mkuu kutoka Wizara ya Fedha, Doto James, amesema swala la ukusanyaji wa kodi sio swala la mtu binafsi, ni kwa mujibu wa sheria na katiba ya nchi ya Tanzania.
Kamishna wa Mamlaka ya Mapato pamoja na watumishi wote wa Mamlaka ya Mapato walioko hapa na wengine wote nchi nzima, na wapongeza sana kwa jitihada hizo. Kipindi serikali ya awamu ya nne, ya tano, sorry, inaingia madarakani mwaka 2015, ilikuta tukikusanya kodi kwa mwezi kwa wastani wa bilioni 850 mwaka 2015. Ghafla zikapanda kutoka bilioni 850 mpaka wastani wa shilingi trilioni 1.3. Trilioni 1.3 tumekwenda nayo kwa muda mrefu sana, mpaka tulipokuja kusemana semana kwamba tunatakiwa tuhame pia na kwenye trilioni 1.3 twende zaidi ya hapo, tukiwa tunalenga kama trilioni 1.5, tukiwa tunaitamani. Haikuwa kazi rahisi, kwa sababu ukihama kutoka kwenye trilioni 1.3 kwenda kwenye trilioni 1.5, aidha umeongeza ufanisi, umeongeza vyanzo vya kodi na mambo mengine mengi, kudhibiti uvujaji wa mapato ya serikali, hasa wa kwepa kodi. Tulijiwekea hiyo lengo, lakini bahati nzuri kwa mwaka wa fedha ulioisha ule 2019-20 tulibahatika kupata wastani huo wa makusanyo ya trilioni 1.5 kwa mwezi. Kwa hiyo tulihama kutoka kwenye ile trilioni 1.3 mpaka trilioni 1.5. Kwa hiyo nalo hilo si jambo dogo. Pamoja na jukumu letu la kusimamia utekelezaji wa majukumu ya Mamlaka ya Mapato kwa mujibu wa kifungu cha 4(3) cha sheria ya Mamlaka ya Mapato Tanzania, katika kuhakikisha kuwa ukusanyaji wa kodi unafanyika kwa mujibu wa sheria, jukumu lingine la Wizara ya Fedha na Mipango ni kutunga sera za kodi ambayo ndiyo msingi wa utungaji wa sheria za kodi kama ibara ya 138 kifungu kidogo cha kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inavyoelekeza. Mfanyabiashara anayeonewa upande wa serikali na watumishi wasiokuwa waaminifu, tutashughulika na watumishi. Mfanyabiashara anayeidanganya serikali na kukwepa kodi yake halali, huyo tunashughulika naye. Hakuna serikali halali isiyokusanya kodi, haipo. La sivyo tukaizika katiba, haipo. Kwa hiyo tunapokuja kukusanya kodi yetu halali tuvumiliane. Aidha mtu afanye biashara alipe kodi ama achane na hiyo biashara. Lakini hatungependa aache biashara, kwa sababu anapoacha biashara shughuli za kiuchumi zinapotea.
Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA ameshukuru idara zote kwa pamoja mpaka kufikia kuweza kuvuka lengo na kufikia kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 2.088 ambazo ni sawa na asilimia 101. Angela Mazula, TimesMajira, nyuma ya kamera ni Prosper Rutayuga.